Mchungaji Daudi Mwalisu, mkazi wa Itete, ni mstaafu, niko nyumbani kwangu.
Aha. Mm. Mm. Okay. Okay, mchungaji, hapa Itete ndo tunaambiwa kwamba ndo sehemu ya kwanza kabisa Wajerumani walikuja hapa kwa ajili ya kuweza kuanzisha kanisa la KKKT nchini Tanzania. Hebu tueleze kwa kina, na lilikuwa inaitwaje kabla kuitwa KKKT?
Aliitwa Itete, iliitwa Itete, wakakaa hapa kwa muda mfupi, baadaye wakahamia Kipangamanzi Lufilyo.
Mhm. Mm.
Baadaye huko Mbumo waliwang'ata, mmojawapo wa mamisionari alikufa, wakahama kwa ajili ya hiyo, wakaenda Mano.
Mhm. Mm. Okay. Mhm.
Mano ndiko makao makuu ya diocese wakati ule,
Mhm. Mm.
mpaka walipopata diocese.
Huh?
Mara baada ya hapo ndo tukahamia Tukuyu.
Okay. Lakini kabla nimeambia kanisa ilikuwa inaitwa Synod Church, ni kweli? Aha.
Ndio ilikuwa synod na sharika chache sana, chache sana kama 8 hivi.
Aha. Aha. Okay.
Baadaye tukaanza kukua mpaka tumefikia sharika kama 20 na kitu au 30.
Okay. Aha. Kwa jimbo hili.
No, kwa diocese nzima, kwa diocese nzima.
Aha. Kwa dayosisi. Unakumbuka kwa mwaka gani ambapo walikuja Ujerumani?
1900 ikose 90, 1800 mia nane na
1800. Mhm. Okay. Kwa maana baada ya kufika hapa sasa Itete, walijenga wapi kanisa?
ndio.
Ni hapa hapa au ni kwingine?
Hapa pembezoni kidogo, pembezoni kidogo, baadaye tukapandisha hapa mlimani
Aha. Okay, ilikuwa ni kanisa la mabati au la nyasi?
la nyasi,
Okay.
na tulipofika hapa ndo tukapiga bati mpaka sasa
Mm. Okay, kwa maana kwamba hili kanisa lilijengwa mwaka gani sasa hivi?
mwaka 1960 ndio.
60. Okay, ndio sema ambapo ilianzishwa, tuseme kwamba ndio sema ambapo ilizaa sasa hata sharika zingine.
Tukasha sharika nyingi tu kama Lufilyo au kadhaa Busoka, Kisegese ambayo ni Sanya, Kasiabone, baadaye ndo kaitwa Lupata.
Aha. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lupata.
Okay.
Ndio.
Sawa. We kama mchungaji mstaafu, najua wewe ndio unaijua kanisa hili lilivyokuwa. Wakati Wajerumani wanafika, unakumbuka wakati wanahubiri injili yao ilikuwa katika mfumo upi?
Injili yao ilikuwa mfumo wa kutokuwa na wachungaji waliosoma, wasiosoma, hawakwenda kusoma chuo.
Mhm. Mhm. Mm.
Walikuwa wakuchaguliwa tu. Mmoja wapo alikuwa Mwankupili na mzee Kasyanji, wawili tu hao.
Mhm. Mm. Aha.
Baadaye tulipoendelea kukua ndo wakaanza chuo, wakasoma chuo huko Arusha.
Aha. Okay.
Mpaka sasa waendelea kutuma kusoma wachungaji.
Okay. Lakini zamani ulikuwa hawataki wachungaji wasome.
Walitaka wasome lakini chuo kilikuwa hakipo bado.
Ah, okay. Kwa ndio maana walikuwa
Wanawachagua tu, wanawapa semina semina.
wanakuchagua tu. Okay. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao nao ulichaguliwa kwa njia hiyo.
Hapana, mimi nienda kusoma.
Ulienda kusoma. Sawa. Kuna vitu vingi sana tamani nivijue kutoka kwako. Hapa ndo penyewe tunasema ndo sema ambapo kanisa lilianzishwa, kwa maana kanisa la KKKT wakati inaitwa Synod Church. Nataka nifahamu baada ya kuanzishwa umesema aling'atwa na Mbung'o, right?
Ndio.
Baada ya kung'atwa na Mbung'o ilikuwa kuwaje kwamba wakaondoka hapo, aling'atwa wapi? Hebu turudi huko tena.
Waling'atwa Kipangamansi ambako ni Lufilyo.
Kipangamase, eh? Eh.
Na baada ya hapo wakahamia Mano,
Mhm. Mm.
ambako ndo makao makuu ya diocese enzi hizo.
Kumbe chanzo cha kuhamishia makao makuu ni kwa sababu kung'atwa na Mbung'o.
Hasa hasa Kipangamansi.
Kipangamase. Baada ya kung'atwa walipoteza maisha.
Mmoja wao akapoteza maisha.
Okay. Sawa. Kitu gani ambacho nataka kuambie wana Dayosisi ya Konde sasa ambacho natamani waambie kuhusu kanisa la KKKT kwa ujumla au kuhusu hata kila ambacho natamani moyoni mwako kizungumza?
Tuendelee kufanya mission.
Mm.
Mission tu hapa na pale tu, tujipe moyo tu, tujipe moyo tukue zaidi, na kweli Mungu ametujalia tulifika mpaka Sumbawanga.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Na nawaambia wanakonde wenzangu kwamba tujipe moyo tufanye kazi ya uinjilisti.
Mm.
Ndio.
Unaitwa mchungaji mstaafu nani?
Mstaafu Daudi Mwalisa.
Dodi Mwalisu, ubarikiwe zaidi.
Amina.
Nashukuru sana, asante sana.
Amina.